Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Mara baada ya mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa Bi Rita Lyamuya kuthibitisha kupokea marehemu zaidi ya 60 na miili ya walioumia, naweza nikasema wale majeruhi pia ni 60, ambapo aliweza kuelekeza kabisa 58 ni wanaume na wawili waliobaki walikuwa ni wanawake, ndio aliweza kupokea katika hospitali ile pale ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. E bana, unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, itakuwa imekaa kizazi sana. E bana, kama hauna kitu kabisa cha comment, unaweza kucomment neno RIP ama poleni, neno lolote ambalo unaweza kumfariji yule ndugu, jamaa na rafiki aliyeguswa na msiba huu hapa ama tukio hili hapa ambalo ni la kushtukiza na la kushtua kiukweli. E bana, viongozi mbalimbali, wasanii mbalimbali na Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania pia ameweza kuonesha jinsi gani alivyoweza kushtushwa na kitu hichi hapa. Na pia rais huyo huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kukemea vitendo vya watu wanaovamia magari yanayopata ajali, na aliweza kusema kwamba baadhi ya magari haya yanabeba mafuta ambayo ni hatari kama ilivyotokea Morogoro. Yapo magari yanabeba kemikali za sumu, yapo magari yanabeba milipuko na kadhalika. Naomba sana tuache tabia hii, aliweza kuzungumza kauli hiyo hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania. Na viongozi mbalimbali wengi akiwemo RC Makonda, kuna Jokate Mwegelo, wengi waliweza kuzungumzia swala hili na kuonesha jinsi gani walivyoweza kuguswa na tukio hili hapa. Lakini kwa wasanii tumeweza kumuona Omari Nyembo kama anavyofahamika kwa jina la Ommy Dimpoz, naye pia ameweza kuposti mshumaa na ishu kama zile pale kwamba we pray for Morogoro na ishu kama zile pale. Lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava anamaanisha Nasib Abdul ama almaarufu kwa jina la DiamondPlutnumz ameweza kuposti na kuandika kwamba poleni sana ndugu zangu wa Morogoro, Mwenyezi Mungu azipe nguvu familia zote katika kipindi hiki kigumu, kwani ama kwao awaponye haraka majeruhi wote na kuzilaza roho za marehemu mahala pema peponi, na akaweza kumalizia kwa neno amen. Na kwa kumalizia malizia tu, Jokate Mwegelo naye aliweza kuandika kwamba poleni sana ndugu zetu wa Morogoro kwa msiba huu mzito, Mungu azilaze roho za marehemu wote mahala pema peponi, amen. E bana, wasanii ni wengi ama jumbe ni nyingi sana, lakini Omari ama Ommy Dimpoz, as I told you before, na hajachelewa ama hayuko nyuma, na yeye pia ameweza kuwapa pole wa ndugu jamaa na marafiki walioweza kuguswa na tukio hilo hapo. Alikiba naye ameweza kuposti picha ama video ambayo ilikuwa inamuonesha waziri wa sanaa Dr. Mwakyembe ama Mheshimiwa Waziri Mwakyembe akiweza kuongea. Alikiba aliweza kuandika kwamba nimeshtushwa na ajali iliyotokea leo mkoani Morogoro. Poleni sana ndugu zangu na Watanzania wote kwa ujumla, ila pia tuzingatie maneno ya Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, maiti ni wa kuwastiri na sio wa kuwadhalilisha. Aliweza kuongea hivyo Alikiba, naye aliweza kumalizia. Eh bana, nikuachie tu muda wangu na wewe usite kudropisha comment yako, neno lolote kama RIP, amen na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kazi ya Mungu haina makosa, ndivyo wanavyosemaga wao. Eh bana, una kitu gani cha kusema? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu comment section, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Itakuwa imekaa vyema sana na itakuwa imekaa kizazi sana. Eh bana, hadi wakati mwingine tena, Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amen.